Bwana Dokta, vipi?
Hapo
Hii mimi nitapeleka vipande vya Instagram tu.
Pole sana.
asante, tumefungwa mara sita.
Haina noma.
Ile moja na mimi ndo naitaka.
Mshazoea.
Tumeshakuwa vibonde wa Yanga.
Eh?
Tushakuwa vibonde wa Yanga.
Mnakubali.
Tunakubali. Tutafanyaje? Kwa sababu ndo tumeshakuwa hivyo, kwa sababu kila tukienda tunapigwa. Tumepigwa mara ya kwanza, tumepigwa mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano na ya sita.
Na hiyo back to back 10 unaiona ikitokea.
Utasemaje? Inaweza katokea. Kwa staili hii inaweza katokea kwa sababu kila tukijaribu kufanya tumfunge Yanga inashindikana.
Muulize Dede kama kawasha maiki yangu.
Shida ilikuwa nini? Jana wanasema mlifungwa na Yanga kidogo ambayo
Hajazima.
Hajazima.
ilikuwa na kiwango dhaifu. Ukiangalia kitakwimu, manake Simba alikuwa bora, ametengeneza chance nyingi sana, lakini mkashindwa kuzitumia. Wametengeneza chance tatu nadhani, moja ikawa bao.
Subiri ikifika dakika ya pili.
Ukiangalia namna ambavyo tumecheza siku ya jana,
Wewe angalia hapa.
shots 15 ambazo tumepiga ni shot 6 tu ndio zimelenga lango. Zingine zote ni off target. Manake tulikuwa na nafasi kubwa au asilimia zaidi ya 98 ya kutengeneza nafasi za kufunga.
Punguza. Inaungua.
Nini ambacho tulikosa ni lack of concentration kwa wachezaji wetu washambuliaji kwenye idara ya mbele. Ule utulivu na umakini wa kuamua wapi upeleke mpira, hicho ndicho ambacho tumekosa. Ndicho ambacho jana tumezidiwa na Yanga Afrika.
Lack of concentration.
Fikiria shuti 15, hizo 15 shuti 6 zimeenda on target.
Hiyo ndio inaitwaje vizuri Kiswahili? Wewe anzia pale pale lack of concentration wala nini?
Maana hizo on target ungeweza kuzibadilisha kuwa magoli, maana jana tungetoka na magoli 6.
Skani hapa. Lack of concentration.
Lakini wenzetu wamepata shot on target 4, mmoja ameitumia kuconvert kwenda kwenye goli, ndio kwa ushindi wao.
Ndio nini yani maana? Skani kwanza. Mbili tayari.
Moja.
Maana walikuwa na wachezaji wa kuamua mechi.
Manake hapo ndo ile kauli ya Fadlu kwamba X Factor kwenu kweli wanakosekana.
Hapo ndipo unapoishi kwenye yale maneno ya Mwalimu Fadlu kwamba kuna mtu anaitwa X factor ambayo ni kuamua mchezo. Unaelewa, mchezaji anaweza kaamua mchezo. Kwa mfano ukiangalia type of play ya jana, namna ambavyo Simba tumecheza, kulikuwa hakuna mpango mkakati mzuri kuanzia kwenye build up phase ambao unakupa open space kwamba hapa tunakwenda
Leo mwanangu kaongea mpaka nimemwonea huruma.
Hii hata viongozi wakiisikia mwanangu hawana namna.
kuscore goli. Ilikuwa inatokea tu tuko kwenye box, inatokea tunapiga papatu papatu, golikipa anadaka. Magoli aliyokosa Shomari Kapombe, nafasi mbili za wazi. Lakini ukimwangalia Kibu Denis amekosa nafasi mbili.
Nenda.
Lakini pia ukimwangalia Mukwala, ni dhahiri kwamba bado tuna wakati mgumu kwenye idara ya ushambuliaji. Ili tuweze kumfunga Yanga, lazima uache kazi, ufanye kazi. Na hiyo kazi inatakiwa ifanywe na wachezaji wako pale.
Tetesi inasema bwana Fadlu muda wowote watu wanaweza wakala kichwa wakamnyoa.
Isaya. Nimesikia interview hapa kati na niko pembeni pale nasikia interview.
Simama kwa hapa, maana hapo umeweka kichogo.
Nisimame wapi hapa?
Simama hapa, tunakupa tu heshima.
Huyu bwana nikamsikia anasema lack of concentration.
Sasa unacheka nini? Mbona mnafiki? Unacheka nini?
Hebu tena.
Lack of concentration ni nini? Ulikuwa unasema
Lack of concentration.
hakuna hizo habari shehe. Jezi yenu ya kuskani. Umeiona hiyo?
Yeah, nimeiona.
Shika
Skana tena.
skani.
Nongwa.
Mmewekea kwa sababu mnasema ni wabobezi kwenye kuskani.
Asa hawazi wa kuskani si hatujui.
Bwana temeka.
Sija.
Bora tuseme. Ni wabobevu kwenye haya mambo bwana Dr. Mohamed.
Mbona skani?
Hebu naomba niskani, naomba niskani.
Skani shehe, unapiga picha vipi?
Mbona skani?
Godi.
Wewe ulikuwa unaskani vipi jezi zenu?
Godi.
Eh? Yaani wewe ulikuwa unaskani vipi kwenye jezi zenu?
Inagoma.
Godi.
Dr. Mohamed Hamisi anashindwa kuskani jezi. Anapiga picha. Hebu naomba mniongezee mwanga hapa.
Hebu.
Haya, skani vizuri hapa sasa Dr. Mohamed. Kama unashindwa kuskani niambie.
Hii hapa. Hii hapa hii.
Nimemletea huko.
Nimekuja bwana.
Mbona yeye imekuja huko? Dr.
Mbona haijaja?
Mohamed vipi? Skani vizuri.
Haijaja.
Angalia hapa kilichokuletea.
Angalia huko.
Dr. Mohamed.
Ah, mbona hapa haijaja?
Dr. Mohamed umeskani.
Huyo labda amekuja nao profile.
Ngoja tukate tena.
Hapana, sio profile.
Ngoja tukate.
Ngoja tuskani.
Eti mimi ni scan.
Hii hapa. Hapo kwenye scan, hapo kwenye scan.
Tuone kama wapi?
Bonyeza.
Hapo.
Chini hapo, hapo Hii hapa chemedata.
Hiyo hapo. Mama yangu.
Waonyeshe pale.
Wewe si bingwa kuskani.
Sasa upuuzi gani? Sasa upuuzi gani?
Wewe si bingwa kuskani.
Ni nini? Ni nini?
Ni nini hiyo?
Hawa jamaa bwana, kama kutufunga wametufunga. Sasa upuuzi wa nini atuletea sasa?
Ni nini? Yaani watu wanataka waone.
Hiyo ni nini?
Ah, yaani ukiskani hii inaonyesha mechi zote ambazo tumefungwa na Yanga.
Yaani hiyo ni nini? Ndio raha kuskani sasa. Sasa sio unaskani huku
Sasa haya mambo ya nini babu?
Na wenyewe wanasema nyinyi si mabingwa wa kuskani.
kuonyeshwa jezi sijui imetoka wapi.
Nisikilize.
Wewe si bingwa wa kuskani.
Huu anaofaa goli ni utoto.
Haya ndo
Kufunga umetufunga. Sasa kuandaa makabrasha haya nini haya sio?
Na wameweka mji mzima hayo.
Haya kushikani haya. Haya nini haya? Si umbea huu.
mkaskani tumebandika mpaka Msimbazi hapo haya.
Haya nini haya babu haya? Haya nini haya? Of course umetufunga sawa, lakini sasa haya nini haya?
Mkienda pale lazima muwe mnaskani.
Ndugu yangu, umekosa kazi ya kufanya ndugu yangu.
Shekhe, nyi mabingwa wa kuskani.
Mpaka muandae haya mambo ya kushikana.
Ulichokiskani ulichokiona hicho cha mara sita mfululizo, hebu naomba. Hii mara sita hii.
Iende.
Na bado katika hii mara sita mara nne Fadlu Davids.
Hapo ngoja kwanza tu nani hapo juu hapo maneno hayo mmeandikaje?
Hawa sasa wamekuwa mlenda. Mara sita, mara nne Fadlu. Katika hizi sita, nne Fadlu.
Ni kweli ni kweli mmekuwa mlenda.
Na katika mara sita kuna tano. Yaani sisi mara tano tu mwenyekiti akukaba.
Hii inaonyesha mechi ya kwanza ilikuwa ni 5-1 Novemba 11, imekuja 2-1 ambao tufunga bao 2.
5-1 alikuwa nani ya goli?
5-1 alikuwa Robertinho.
5-1 alikuwa Robertinho.
Robertinho.
Brazilian.
Alafu kaja 2-1, ikaja 1-0, ikaja 0 tukafunga bao 1, ikaja 2-0 mechi ya kufunga ligi. Alafu jana tumefungwa bao 1.
Na mechi zote za Fadlu hamjafunga hata goli moja.
Ukijumlisha hapa
Yaani kwamba mnapofungwa nyinyi hamjashinda hata goli moja.
Fadlu hana goli hapa.
Yaani labda mnapigwa mbili
Alafu
Ni kweli.
kavu, moja bila.
na Robertinho alifungwa mechi moja bao 5 akafukuzwa. Huyu Fadlu mpaka sasa kwenye hizi mechi 4 ana bao 5 kashakamilisha. Fadlu Davids kakamilisha goli 5 kwenye mechi zake 4, jumlisha tu.
Kwenye mechi 5. 1 2 3.
Ningetaka kipande Fadlu Davids
Anzia mechi 4 za chini hizi.
Ya mwisho sikapiga bila.
afikisha magoli 5 ya kufukuzwa Simba.
Jumlisha 2 bila na 1 bila 3. 1 bila na 1 bila 5. Kwa Fadlu kafungwa goli 5, hajapata goli hata moja. Kapoteza mechi 4 Fadlu Davids.
Na kuna tetesi kwamba
Na ni kocha ambaye bado yupo tu anafundisha Simba.
Kwa hiyo unasemaje? Kwa hiyo unataka kusemaje?
Asio mimi, aendeleeni naye. Mimi si mnaona la. Nyinyi mnaona la.
Kwa hiyo huu mbea huu umekaa na yaani umekaa wewe na Ally Kamwe mkauandaa huu mbea kwa ajili ya kuja kuwatangazia watu.
Sasa hii kwenye kuskani kuna clip ambayo tunaiandaa kwa ajili ya kuongezea na mechi mbili, kwa sababu tunajua matokeo yake ya mechi mbili zijazo.
Ndiye mnajua.
Zile. Yaani mtu unazocheza na nyie mechi mbili zijazo. Kwenye kuskani hapo utakutana na mara 8 mfululizo. Yes.
tupe mechi ya kwanza ya ligi itakuwa ngapi ngapi?
Mechi ya kwanza itakuwaje?
Mechi ya kwanza ligi wanakula goli 3 mwezi wa 12 na goli zetu 3 ambazo umebaki nazo
Mwezi wa 12.
Hiyo kuelekea Krismasi.
kuelekea Krismasi.
Alafu mechi ya mwezi wa 4.
Huyo Fadlu anakula tena na hiyo. Hiyo ya mwezi wa 4 goli 1 tena bila.
Mechi ya mwezi wa 4.
Goli 3 ni hizi zinazokuja.
Kwa hiyo mmepanga hiyo.
Ndio mipango yetu.
Ndio maana nimesema Yanga wanatushinda nje ya uwanja. Umesikia?
Hasa nje ya uwanja kwani
Na nyinyi mmekubali.
Hapo ndipo wanatushinda nje ya uwanja na miundombinu ambayo sisi hatuyajui nje ya uwanja.
mwenyekiti wako kakwambia? Mwenyekiti kasema nje ya uwanja coach refa atoka wapi?
Umesikia kauli zao?
Mwenyekiti.
Atoke nje, si kanuni inaruhusu.
Kwani wakati mnakula mbili Pacome na Mzize, refa alikuwa nani?
Tulifungwa kihalali.
Refa alikuwa nani?
Tulifungwa kihalali, tulikubali.
Sasa mbona kusema kwamba tulikubaliana refa atoke nje tumefunga?
Jana haikuwa kihalali.
Ajana haikuwa kihalali, offside ile ya Pacome.
Nyinyi mlipata.
Sio alizidi pale.
Nyinyi mlipata.
Baadaye akaja kumzuia na shoot the lock. Baadaye anakwenda kugonga mpira ambao umepigwa na Max Nzengeli, umerudi akascore.
Afu dokta mpira unajua. Mimi jana nilikwambia offside ni nani alikuwa amezidi?
Umeelewa? Offside alikuwa Pacome kwenye offside position kabla Max Nzengeli mpira hajapiga mpira.
Mali alikuwa asa, Mali alicheza.
Mara ilikuwa nayo
Ba.
Max Nzengeli mpira. Max baada ya kuwatoka mabeki kwenda eneo la mbele akapiga mpira kwa nguvu, ukaenda kwa golikipa Musa Pimpi Kamara. Musa Pimpi Kamara akauokoa ule mpira.
Ngoja.
Alipokuwa anauokoa wakati Rushine De Reuck anakwenda kutaka kusave ule mpira, Pacome akamzuia Rushine De Reuck, maana yake ameengage kwenye mchezo. Kuna moment unaelewa? Pacome baada ya kumzuia Rushine De Reuck ndio akapata nafasi ya kuscore. Kwa it was totally clear offside.
Sasa dokta, sio kweli. Sio kweli. Kwenye mpira mtu akiwa kwenye offside position, sawa, akatokea mtu ambaye hakuwa kwenye offside position akaenda kuucheza ule mpira, au ngoja kwanza, automatically kile kitendo tu cha yeye kwanza kwenda kuchukua ule mpira akaenda akaucheza, tayari offside inavunjika kwa huyo mtu.
Na akascore mwenyewe. Ilivunjika ndio, lakini yeye
Sasa nisikilize, tendo likaendelea la Max pia Nzengeli, wakati ameenda kuchukua ule mpira akafanya dribble moja, dribble ya pili akataka kupasia nyavu, offside tayari ilisha katika ya Pacome kuwepo kwenye lile eneo.
Mzee. Sio umeweka 25,000. Chukua dakika 8 tayari. Rekodi dakika 8. Punguza mwanga.
Wakati anapasia nyavu, goalkeeper akacheza, mali imebaki, Pacome kascore. Na hiyo tukio ambalo unalisema wewe la beki wenu Rushaina kufanyiwa ile zone marking kama ni marking ndogo, wewe unasema ile ni foul.
foul.
Typically nakupa kwa mfano striker wetu ndo akafanyiwa foul ya aina ile kwenye eneo kama lile, refa anaweza akaweka penalty na ukaridhia, ni sisi tufunikiwe penalty, labda Mzize kafanyiwa foul ile alofanywa Rushaina iweke tuta, unaridhia ile inaweza ikawa penalty?
Ndio.
Hauwezi. Na mtalia hapa dunia mpaka inaisha. Shekhe, mimi cha msingi ambacho naweza kukubaliana na wewe, lile ni goli.
Sikia nikwambie kitu Godi. Nisikilize. Ile goli tumefungwa jana ni offside.
Goli la offside lile ambalo limekataliwa.
Ila kwa sababu marefari nao pia ni binadamu, tunakubali tumefungwa.
Ukienda katika protocol
Baba Dede, Yanga na Mamelodi umeiona?
Lakini mwalimu, kwenye lile goli, kwenye lile goli inawezekana ikawa sawa, ni makosa.
ile pale ni offside.
Kibinadamu. Kama tumeangalia mara 9 mara 10 na bado tunabishana, maanake Arajiga atakuwa yuko sawa tu kwa alichokiamua,
Ndio maana nasemaje, mimi silaumu sana kusema marefari. Umeelewa? Silaumu sana. Bado nailaumu idara ya ushambuliaji yetu. Tuseme bwana Yanga amepata lile goli moja. What if zile nafasi sita tungeweza kuzitumia vizuri? Maana yake kulikuwa na magoli 6 dhidi ya moja. Kwa hiyo hata kama lile goli lisingekuwepo au lingekuwepo, halibadilishi chochote kwa sababu bado sisi idara yetu ya ushambuliaji tumeshindwa kupata magoli. Kwa hiyo cha kufanya ni Mwalimu Fadlu kwenda kwenye training ground kuwaelekeza wachezaji wake namna ya kufunga magoli, kwa sababu kama unapata umefunga una mpira 15, total shots 15, shot on target 6, shot on target 6 ambazo zimelenga goli, still no goal. Maana yake kuna shida kwenye idara ya ushambuliaji.
au kumkosa Bajaber na Jonathan Sowah.
Kwenye nafasi sita sasa.
Ni mojawapo, kwa sababu sikia sasa
Umevaa shot on target sita, huyo Bajaber naye alikuwepo kwenye hizo sita.
alipoingia Selemani Mwalimu, unaona walau kuna uhai kidogo aliuonesha dakika chache ambazo amecheza. Amecheza dakika chache ambazo zina umuhimu kuliko dakika nyingi ambazo amecheza watu wengine kwa eneo lile ambalo amecheza. Kwa hiyo kikubwa ni kurekebisha pale kwenye eneo la ushambuliaji, umakini. Yanga Pacome amepata chance moja tu jana ya wazi ambayo ndo amescore goli. Angepata tatu maana yake ni hat-trick. Unaelewa? Maana yake sisi hatujifunzi kutumia nafasi tunapopata. Kuna sehemu unakumbuka mechi ya Simba na Al Masry.